Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa ameiagiza wakala wa barabara nchini TANROADS kuendelea kupanda na kuhudumia miti iliyopandwa kando kando mwa barabara kwa ajili ya kuendelea kupendezesha miji na kutunza mazingira ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Bashungwa ametoa maelekezo hayo katika zoezi la upandaji miti katika ofisi za wizara hiyo zilizopo mji wa kiserikali Mtumba jijini Dodoma kwa ajili ya kuendeleza kampeni ya upandaji miti iliyozinduliwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Mpango.
Leo tumefanya matukio mawili. Tukio la kwanza ni zoezi la upandaji miti, ni zoezi endelevu, na nitumie nafasi hii kuwashukuru viongozi wetu, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo yake kwamba Watanzania tujenge tabia ya kukijanisha nchi yetu. Ni sehemu ya mikakati ambayo inabidi iwe endelevu ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini tunampongeza Mheshimiwa Makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango kwa kuendelea kuchampion maelekezo haya, na sisi kwa upande wa Wizara ya Ujenzi leo tumefanya zoezi la kuendelea kupanda miti sehemu ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Makamu wa Rais. Nielekeze TANROADS, mnafahamu Mheshimiwa Makamu wa Rais aliwaelekeza kuhudumia barabara ya Chimwaga kuja kupita UDOM kuja hapa St. Peter Claver. Kwa hiyo maelekezo yangu ni kwamba muendelee kuhudumia hiyo barabara. Miti ambayo mlipanda ikafa lazima muirudishie, sasa kipindi cha mvua kama hiki. Na miti ambayo tumepanda hapa ni kuendelea kuifuatilia. Mti ukiharibika lazima urudishwe mti mwingine. Lakini nitumie nafasi hii kuendelea kutoa wito kwa Watanzania. Tabia ya kupanda miti iwe ni tabia yetu ya hiari. Tusubiri mpaka waheshimiwa viongozi watoe maelekezo ndipo tupande miti. Kwa hiyo ndio wito wangu kwa Watanzania. Mabadiliko ya tabia nchi ni jambo ambalo bahati mbaya tutalazimika kuishi nalo. Kwa hiyo lazima tuwe tuna tabia ambazo zitatusaidia kupambana nalo, na ni moja ya namna ni kuwa na tabia ya kupanda miti. Na inapolazimika kukata mti basi panda mwingine ikiwezekana mara nyingi yake. Yaani mti mmoja ukiukata basi panda mingine mitano au zaidi. Lakini vile vile tukio ambalo tumelifanya hapa ni kukagua jengo la wizara kwenye asilimia. Katibu mkuu, najua maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa hiyo ni kuendelea kusimamia targets. Naamini kwenye ratiba tunatakiwa tuwe tumeenda kukamilisha. Kwa hiyo hizo certificate ambazo ziko Wizara ya Fedha, Katibu mkuu endelee kufuatilia ili mkandarasi apate malipo ili tukamilishe jengo na kuhamia kama ilivyoelekezwa. Lakini nimependezwa na mashirikiano ya taasisi, vikosi vya wajenzi kama mkandarasi, TBA kama mshauri, lakini na TEMESA kwenye eneo lake la ufungaji umeme. Ni jambo ambalo nilielekeza kwamba taasisi zetu kwa kadri inavyowezekana muendelee kushirikiana katika shughuli zenu. Kwa hiyo kwenye hili Katibu mkuu pamoja na wakuu wa taasisi naomba niwapongeze kwa ushirikiano huu ambao unaendelea. Nisisitize kwenye upande wa finishing, lazima kutulia vizuri, fanya finishing vizuri. Hii wizara ndio tuna taasisi ambazo ni taasisi kielelezo kwenye upande wa uhandisi, ma architect na ni QS. Kwa hiyo lazima tuwe tuna jengo ambalo litakuwa ni mfano wa majengo mengine. Kwenye upande wa finishing mmesema kwamba kuna wataalamu kutoka Uturuki. Lakini sasa hii iwe ni utaalamu ambao tunauchukua, lakini tunawafundisha Watanzania ili kwenye majengo mengine masuala ya finishing, kama tumekuta kuna upungufu kwenye wataalamu wetu wa finishing, isiwe sasa ni tabia ya kudumu. Na kwa vile taasisi za ujenzi ziko chini yetu, Yale mapungufu ambayo tunaona yako kwa Watanzania, tuwe tuna mkakati wa kuwapa maarifa ili majenzi mengine na majengo mengine yatakayokuja, kile ambacho tunakitoa nje tuweze kukitoa ndani. Hayo ndiyo maelekezo yangu. Najua kwenye finishing kweli ni changamoto. Mtu anajenga nyumba vizuri, structure iko vizuri, ukienda kwenye ngazi, ngazi ya kwanza ni ndefu kuliko ngazi ya pili, ya tatu, hivyo hivyo inakuwa ni even. Kwenye finishing ni kama ilikuwa ni operation labda ya kukamilisha ndani ya wiki moja. Kwa hiyo lazima Watanzania tuzingatie hizo taaluma na taasisi zetu ambazo ziko chini ya Wizara ya Ujenzi. Sasa yale maarifa ambayo yanatulazimisha kutoa nje, maelekezo kwangu, maelekezo yangu kwenu, yachukueni, alafu tuangalie namna gani taasisi zetu zitawasaidia Watanzania kupata hayo maarifa ili hiyo hela siku za usoni ibaki hapa hapa nchini, kwa sababu pia ni jukumu letu kuhakikisha tunakuwa wabunifu, kuwa na mikakati ya kuzalisha ajira zaidi. Tumeelewana? Nawashukuru.